Waziri Mkuu wa zamani wa Kenya ambaye pia ni mgombea urais wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anadaiwa kuhutubia waandishi wa habari sasa hivi wa kimataifa kuhusu mgogoro unaowakabili wa Kenya jijini Nairobi. Akitumia akaunti zake tofauti za mitandao ya kijamii kuthibitisha habari hizi, msemaji wa Raila Odinga Makau Mutua amesambaza picha kadhaa kama unavyotazama kwenye skrini yako za waziri mkuu huyo wa zamani wa Kenya akihutubia wanahabari wa kimataifa sasa hivi. Katika ripoti ambayo imesambazwa na chanzo cha kuaminika cha habari, imearifiwa kuwa Rais William Ruto ambaye alizungumza kuhusu maandamano dhidi ya serikali nchini amewataka vijana kutotumiwa na wanasiasa walaghai. Kwa upande mwingine, aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta ameeleza kuwa yuko tayari kuchumbiana na Rais William Ruto na kuongeza kuwa atashirikiana na Rais William Ruto iwapo tu Rais William Ruto atamwalika Ikulu. Kama unavyotazama kwenye skrini yako, hiyo ni screenshot ya taarifa aliyoweza kuisambaza Profesa Makau Mutua sasa hivi kuhusu Raila Odinga. Nikinukuu, aliandika hivi: "Happening now, the RT Honorable Raila Odinga addressing the international press on the crisis facing Kenya in Nairobi." Je, mtazamaji wa Simulizi Media, una maoni gani ya kumpatia Raila Odinga sasa hivi baada yake kuweza kucancel maandamano ya siku ya kesho tarehe 26 Jumatano? Nahisi utakuwa unapitwa na mengi iwapo bado hauja like video hii na kusubscribe chini ya video hii ili tuwe wa kwanza kupata video zetu kila ambapo tutaweza kukuandalilia.